Kufuatia hotuba ya Rais wa Marekani Joe Biden kulihutubia taifa kuhusu hali ya taifa inayofanyika kila mara, tunazungumza na mwandishi kutoka idhaa ya Kiswahili ya Amerika, Abu Shakur Abud. Yeye amefuatilia kwa karibu kabisa hotuba hiyo. Swala la kwanza, Abu Shakur Abud, kama unanipata sawa sawa, Joe Biden amezungumza kuhusiana na hali inavyoendelea kule Russia pamoja na Ukraine kuhusu mapigano, na amezungumza kumuonya Rais wa Russia Putin kwa hatua aliyoichukua kuelekea kwenye mapigano. Hii tafsiri yake ni nini kwenye hotuba yake?
Hotuba yake ilikuwa nzuri, imesifiwa na wachambuzi hapa Marekani na imeonekana kwamba amezungumza kuhusu msimamo wa Marekani kuelekea vita kati ya Russia na Ukraine, akisema kwamba Vladimir Putin ameivamia Ukraine bila ya kuchokozwa, akiwa amepanga mapema na hivyo anakiuka sheria za kimataifa. Amemkemea vibaya sana, akasema vita ni demokrasia dhidi ya utawala wa kimabavu, na amesema dunia inabidi kusimama pamoja kuweza kupambana na hali hiyo, manake hali hii inaonyesha kwamba analeta vurugu duniani. Kwa hivyo Rais Biden amezungumza kwa nguvu sana kuhusu vita hivyo, akilaani mashambulio yanayofanywa na Russia kule Ukraine. Na yeye akatangaza moja kitu kipya kabisa ametangaza ni kwamba kutokea hivi sasa ndege za Russia hazitakuwa na ruksa kuruka katika anga za juu za Marekani, ikiwa ni mojawapo ya vikwazo vikali vilivyowekewa Russia. Anasema watachukua vikwazo zaidi kali zaidi kupambana sasa na matajiri wa Russia ambao wanafadhili kwa sehemu kubwa serikali ya Russia. Kwa hivyo hali hii inaonekana kwamba hotuba yake imetoa msimamo mkali zaidi kuhusu msimamo wa Marekani kuelekea vita au tuseme uvamizi wa Russia dhidi ya Ukraine.
Na onyo hilo pengine labda kwenda kwa rais wa Russia pengine linaweza kupooza hali ya inayoendelea hivi sasa kati ya Ukraine na Russia.
Kuna wasiwasi, wachambuzi wanahisi kwamba huenda mapigano yakiendelea kwa muda mrefu, lakini namna inavyoonekana ni kwamba wanajeshi waliopelekwa kule Ukraine pamoja na vifaa wamekumbwa na uzito mkubwa sana, na Biden amesema kwamba wamekabiliana na upinzani mkali, akawasifu wa Ukraine na amesema Marekani itapambana vikali kulinda ardhi ya NATO na wala haitoingia katika vita moja kwa moja na Russia.
Sawa sawa.
Hello.
Abu Shakur, katika hatua nyingine, Rais wa Marekani amelihutubia taifa kuhusiana na namna ambavyo serikali yake inakwenda kudhibiti mfumuko wa bei ikiwa ni athari za moja kwa moja za COVID-19. Uamuzi wa serikali yake kupunguza baadhi ya gharama na kodi tofauti tofauti, hii wa Marekani wamelipokeaje?
Kwa hakika katika hotuba yake, manake saizi ni usiku huku Marekani, Wamarekani waliokuwa naangalia na vipimo vilivyopimwa na vyombo vya habari vinaonyesha kwamba Wamarekani bado wana wasiwasi kwamba hakusema vizuri vipi anaweza kupunguza mfumko wa bei za mafuta, lakini yeye Biden amesema kwamba atafungua mafuta ya akiba ya Marekani kuweza kuingia katika soko na kutaka washirika wa Ulaya kufanya hivyo hivyo ili kuweza kupunguza bei ya mafuta, kuweka na mafuta katika soko kufidia mafuta yatakayopunguka kutoka Russia. Hilo ni moja. Vile vile yeye amezungumzia mipango chungu nzima ambayo amepanga. Manake hotuba hii kawaida huwa rais anazungumzia miradi anayotaka kuchukua, anayotaka kufanya wakati wa kipindi cha mwaka mmoja. Kwa hivyo amezungumzia vita kupambana na COVID bila shaka, amezungumzia mipango ya miundombinu, amezungumzia mipango ya kuimarisha biashara na kuwataka wabunge kupitisha baadhi ya miswada ya aliyopendekeza kuhusu kuimarisha uchumi wa hapa. Kwa hivyo mambo haya yote ameyazungumzia, lakini hotuba ikianza kusikika asubuhi huenda tukapata maoni zaidi ya Wamarekani. Lakini wachambuzi wengi wanasema hotuba imegusia masuala muhimu na muhimu kabisa.
Biden amezungumzia swala la umoja, watu kuwa pamoja, kufanya kazi pamoja, kwa sababu taifa hili toka Trump kuondoka madarakani limegawika kati ya wa Republican na wa Democrat. Kwa hivyo hotuba yake vile vile inasifiwa kwamba amezungumzia Marekani moja. Ametoa wito kwa bidhaa za Marekani ziwe zinatengenezwa Marekani tena, zisiwe zinategemea China au nchi za nje. Kwa hivyo mambo haya yote wa Marekani wakisikia huenda wakabadilisha imani yao na kumuunga mkono kidogo Biden.
Pengine uamuzi wa kushusha gharama hizo za mafuta una athari zipi kwa bara la Afrika na dunia kwa ujumla?
Kwa Afrika bila shaka, pa mafuta yakishushwa bei, mafuta yakiweza kuwa bei ya nafuu, Afrika pia itafaidika, manake bei zimepanda sana. Kwa hivyo kwa ujumla dunia nzima mafuta yakishuka, bidhaa zinaanza kushuka, manake usafiri unakuwa ni gharama zaidi bei ya mafuta ikiwa juu. Na tatizo kubwa ni kwamba Russia ni mzalishaji mkubwa wa mafuta, theluthi moja hivi ya mafuta na gesi inatoka Russia. Kwa hivyo kutokana na vita mafuta yamepunguka katika soko au yatapunguka. Kwa hivyo kuongeza mafuta ya akiba kunaweza kupunguza kwa siku fulani idadi ya mafuta inayohitajika katika soko na hivyo kusukuma bei kwenda chini zaidi. Pipa moja ni dola 100 ikiweza kushuka. Kwa hivyo nchi za Afrika na dunia kamili kwa ujumla zitafaidika bei zikiwa chini, bidhaa zinaweza kushuka chini tena.
Tunakushukuru sana Abu Shakur Abud na tukutakia wakati mwema na usiku mwema kwako.
Asante sana, nakushukuru na asante kwa kunikaribisha.
Asante sana. Mtazamaji wa Global TV Online, alikuwa ni Abu Shakur Abud, mwandishi kutoka idhaa ya Kiswahili ya Amerika. Tumezungumza naye moja kwa moja kupitia Global TV Online na tumejaribu kuiangalia hotuba ya Rais wa Marekani Joe Biden kwa ukubwa wake. Tunasubiri matokeo zaidi. Ya langu ni Malik Mansur.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.